Nawakaribisha katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hebu tupigie Bwana makofi mazuri kwa sababu ni sisi alichagua siku ya leo.
Amen.
Bwana apewe sifa. Tupigie wale wote wanasikizaga hili neno makofi mazuri. Praise the Lord. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Reverend Florence Githinji.
Amen.
Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, na hudumu na madhabahu haya Progressive Faith Church chini ya Askofu Duncan. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ninaomba Mungu akanisaidie kulinda utakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana ũthingu nĩcio cabi cia matu-inĩ. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ngĩrera Ngai andeithie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ili nisaidie nishinde ya ulimwengu, nitokee na ushindi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ninajua kwamba Mungu atatubariki. Bwana asifiwe. Nataka tuingie katika neno la Bwana siku ya leo, tusikie vile Bwana ataka kunena nasi. Mwathani arogocwo.
Amen.
Haleluya. Nataka niambie mtu ya kwamba jitie nguvu, kwa maana Bwana yu pamoja na wewe. Asifiwe Bwana. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Johana, Bwana apewe sifa. Kĩraiga atĩrĩrĩ, Johana 15, mũtigatangĩke ngoro. Ni Johana 14. Bwana apewe sifa. Msifadhaike mioyoni mwenu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo nataka nikutie nguvu, nikwambie ya kwamba Bwana anakuwaza mawazo mema. Asifiwe Bwana. Nataka tuingie katika John chapter 14, tusikie vile Bwana ataka kunena nasi siku ya leo. Na ukifika sema amen. Bwana apewe sifa. Johana 14, tuigue ũrĩa Ngai arenda kwaria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi, niaminini na mimi. Nyumba mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningalimwambia, maana naenda kuandalia mahali. Asifiwe Bwana.
Amen.
Hili neno ni Yesu mwenyewe ananenea wanafunzi wake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anawaambia ya kwamba msifadhaike mioyoni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa maana ule wakati Yesu mwenyewe alikuwa anahisi kweli ni wakati wangu ili niingie katika paradiso. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo akajua ya kwamba hawa wanafunzi wangu ninataka niwaachie neno ambalo litawatia moyo. Asifiwe Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo tunanenewa. Haleluya.
Amen.
Mimi na wewe ndio wanafunzi wa siku ya leo. Na neno linatuambia tusifadhaike mioyo.
Amen.
Mũtigatangĩke ngoro. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ maũndũ nĩ maingĩ matũmaga mũndũ atangĩke. Bwana asifiwe.
Amen.
Maũndũ nĩ maingĩ matũmaga ngoro yaku yũrwo nĩ hinya. Arogocwo Ngai. No ũmũthĩ Ngai andũ mangwĩre sio wakati wa kufadhaika moyoni. Haleluya. Kwa maana Bwana anatuwaza mawazo mema. Pigia Yesu makofi mazuri. Arogocwo Ngai. Bwana asifiwe. Ningĩ haha kwĩ mũndũ ũratangĩka akeyũria ciana ciakwa irĩrĩa kĩ. Arogocwo Ngai. Leo nimekuja kukutia moyo nikwambie ya kwamba sio wakati wako wa kufadhaika tena. Haleluya. Kwa maana Bwana anakuwaza mawazo mema. Yesu alipotazama wanafunzi wake akajua ya kwamba aya ndikũmatiga oro ũguo itamarĩirie kiugo kĩna hinya. Mwathani arogocwo. Na nĩ ithuĩ tũrarĩria ũmũthĩ. Haleluya. Tiga gũtangĩka ngoro rĩngĩ nĩ mathirĩ. Arogocwo Ngai. Tiga gũtangĩka ngoro rĩngĩ nĩ mũrimũ. Bwana apewe sifa. Leo neno la Bwana linatuambia sio wakati wa kufadhaika. Bwana apewe sifa. Arogocwo Ngai.
Amen.
Tũhũrĩrei Yesu witũ rũhĩ. Mwathani arogocwo. Yesu alipowaambia msifadhaike mioyoni mwenu, munamwamini Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaona wanaambiwa wasifadhaike kwa maana wameamini nani? Mungu. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ nĩ wĩtĩkĩtie Ngai Mũkristo. Ũmũthĩ nĩ ũĩ Ngai nĩekaga na ũngĩmũhoya na ma na roho Ngai witũ nĩaiguaga. Bwana asifiwe. Ni wewe unanenewa siku ya leo ya kwamba sio wakati wa kufadhaika moyoni. Agocwo Ngai. Maũndũ nĩ mokaga magakora mũndũ makainainia wĩtĩkio. Ngai akumio. No ũmũthĩ ndoka gũkwĩra wĩtĩkio ũcio wĩinamĩte. Haleluya. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mainamĩtie ngoro yaku. Leo inamũra ngoro, Mwathani arogocwo. Kwa maana Mungu mwenyewe anatunenea tusifadhaike mioyoni. Asifiwe Bwana.
Amen.
Neno la Bwana linaendelea linasema ya kwamba mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Bwana asifiwe. Yesu mwenyewe anawaelekeza wanafunzi wake. Anawaambia vizuri, ninajua mnamwamini Mungu.
Asifiwe Bwana. Agocwo kanitha wa Ngai. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo nataka nikutie moyo. Ninajua kuna mambo labda imetikiza imani yako, labda imetikiza biashara yako, imetikiza familia yako. Bwana asifiwe sana. Leo nimekuja kukutia moyo. Arogocwo Ngai. Ngwĩre wĩhoke Ngai makĩria. Haleluya. Tondũ ona Jesu we mwene aramera atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai, ona niĩ njĩtĩkiai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Neno la Bwana linaenda endelea na kusema chapter 2 verse 2. Nyumbani mwa Bwana mwa Baba yangu muna makao mengi, kama si hivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Bwana apewe sifa. Yesu anawatayarisha mioyoni mwao. Kitu ya kwanza aliwahimiza kuamini nani? Mungu. Bwana apewe sifa. Siku ya leo hata nami kama mchungaji nataka nikuhimize kuamini Bwana kwa kila jambo. Bwana apewe sifa. Aidha watoto hawana school fees, amini Bwana. Agocwo Ngai. Aidha watoto ni wagonjwa, amini Bwana. Kile kitatuma ushinde katika hiyo vita unapitia ni kumwamini nani? Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu, kuna jambo moja Yesu alikuwa anataka, kwa maana ninaenda, hawa watu nataka kuachia kuamini Bwana. Asifiwe Bwana. Nataka nikuambie, labda kuna mambo imetikiza imani na unasikia kwamba sitaweza kuendelea. Haleluya. Leo nimekuja kukuambia ili ufaulu katika hiyo vita, my brother, my sister, amini Bwana. Haleluya. Asifiwe Bwana. Tutakapoamini Bwana, na ujue maandiko inasema ya kwamba imani ni bayana ya mambo ambayo haionekani na macho. Arogocwo Ngai. Mwathani arogocwo. Na ukiwa na imani, saa zingine unaakti kama mwenda. Bwana pewe sifa. Kwa maana unasikia Yesu anasema haiwezekani, lakini mimi ninaamini itawezekana kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo, number 1, ni lazima tuamini Bwana. Kama unataka kufaulu, hiyo mambo isikushinde, hiyo mambo isikuaibishe, amini Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Si kanisa la Bwana tupokee. Haleluya. Imani ya Bwana ya kwamba hata kama mambo ni mazito, ninaamini mahali hapa ninatoka. Pigia Yesu makofi mazuri. Hata kama mambo imeshika msikiti, Bwana apewe sifa. Ninaamini hii jambo nitapigana nayo na ninatokea na ushindi. Pigia Yesu makofi mazuri. Arogocwo Ngai. Kwa hivyo kitu ya kwanza wanafunzi walikuwa wanataka kufundishwa ni kumwamini Bwana. Namba 2, nyumba kwa Baba yangu mnao makao mengi. Kwa hivyo ningaliwaambia, kama si hivyo ningawaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Asifiwe Bwana. Alikuwa anataka namba 2 wajue ya kwamba mtu ambaye amemwamini Bwana kuna mahali anaenda. Halo. Bwana asifiwe sana. Kwa maana Yesu mwenyewe anaambia, nimewatangulia, naenda kuwaandalia pahali. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wale wanafunzi walikuwa wanatakikana wawe na wameinua imani, kwa maana Yesu anaondoka anaenda kuwaandalia mahali. Haleluya. Ili wasikose kuamini Bwana. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo tunahubiriwa ya kwamba tunajua hivyo, utakapookoka udumishe utakatifu, utaurithi ufalme wa mbinguni. Kuna mtu ameshaiona ufalme wa mbinguni? Bwana apewe sifa. Lakini tuna imani, haleluya, ya kwamba tutaupata. Mwathani arogocwo. Si Mungu na tusaidie kanisa la Bwana. Haleluya. Kwa maana Yesu mwenyewe anaambia wanafunzi wake, sitakaa hapa milele, kuna pahali ninaenda kuandalia. Haleluya. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo namba 2 alikuwa anataka wajue, wajitayarishe mioyoni mwao. Bwana asifiwe sana. Na mtu ambaye amejitayarisha ili aingie paradiso anakataa dhambi. Haleluya. Mtu ambaye amejitayarisha aingie paradiso anakataga mambo ni chukizo mbele za Bwana. Haleluya. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo Yesu akawaambia, mimi nimewaongoza. Arogocwo Ngai. Tuendelee na neno namba 3. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Mwathani arogocwo. Bwana apewe sifa. Wanafunzi wakaendelea kutiwa moyo. Asifiwe Bwana. Wakihimizwa ya kwamba mtakapofaulu kuurithi utakatifu, mtanikuta mahali pale nimewaandalia. Bwana asifiwe sana.
Arogocwo kanitha wa Ngai. Siku ya leo, asifiwe Bwana. Ninataka ninene mtu nimwambie ya kwamba mtu wa Mungu, Mungu amekuchagua. Ninajua ya kwamba mambo ni mengi hukuta ambaye amemwamini Yesu. Asifiwe Bwana. Lakini neno ni ya kwamba mtumainie Bwana. Haleluya. Kwa maana siku ya leo himizo ni tumtumaini Bwana. Arogocwo Ngai. Si Zaburi inatuambia wanaomtumainia Bwana ni kama mlima wa Zayuni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo ninataka nikutie nguvu, nikwambie ya kwamba si wakati wako wa kufadhaika moyoni, kujiuliza, yes, vita hii ni kali, nitaelekea wapi? Yesu akawaambia muwe na imani. Asifiwe Bwana. Imani itatuma ufaulu. Haleluya. Wĩtĩkio nĩ ũgũtũma mĩrango ĩngĩ ona ũrageragia kũgũthagũtha ĩhingũke ĩhingũke. Arogocwo Ngai. Kwa hivyo Yesu akawaambia kuna hitaji tuinue imani. Bwana asifiwe sana. Hata kanisa siku ya leo nataka nikunene nikwambie ni wakati wako wa kuinua imani. Haleluya. Hata kama mambo imekuwa mzito namna gani. Bwana asifiwe. Reke ngwĩre ona maũndũ mangĩritũha gũikara mũciĩ ti solution. Mwathani arogocwo. Ũka nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai ũrĩrĩre Ngai. Wĩre Mwathani harĩa nginyĩte rĩu ndĩ mũico, Ngai ũka. Na maandĩko matwĩraga harĩa mũndũ wothe akinya mũico nĩ kĩambĩrĩria kĩaũ? Kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo ũmũthĩ, Bwana asifiwe sana. Himizo ni ya kwamba tuamini Bwana kwa kila jambo. Kweli mambo ni mengi inaweza tukuta tukose imani. Asifiwe Bwana. Lakini himizo ni kuamini Bwana. Njĩrĩra mũndũ nĩ gwĩtĩkia Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kwa maana ukimwamini, asifiwe Bwana, kuna mambo hauko unaweza utaweza kwa jina la Yesu. Neno linaendelea na kusema ya kwamba nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijua njia. Bwana apewe sifa. Nataka uone Toma. Sisi zote tunajua mambo ya Toma. Katikati ya wanafunzi wote, Toma ndiye aliuliza swali. Bwana apewe sifa. Kwa sababu imani yake ilikuwa chini. Hata wakati aliambiwa Yesu amefufuka, alisema ni lazima niguze nini? Irema. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ninataka kukuonyesha ya kwamba tutakapo amini Bwana, tutakapo simama na kutetea Injili, kwa hakika Mungu atajidhihirisha juu yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno linasema Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendapo, nasi twaijua njia. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana asifiwe sana. Wakati Toma aliuliza ile swali, Bwana apewe sifa, Yesu mwenyewe akamwambia, kama unamjua Mungu, haleluya, na hakuna mtu ambaye atafika kwa Mungu bila mimi. Si ni Yesu alikuwa ananena hiyo mambo? Nĩ Jesu we mwene waragĩria arutwo. Mwathani arogocwo. Koguo rĩrĩa Toma oririe nĩ tũĩ njĩra ĩ, Mwathani arogocwo. Siku ya leo. Kwa hivyo Toma hakuwa anaamini ile mambo Yesu mwenyewe ananena. Asifiwe Bwana. Yesu alikuwa mwanafunzi wake. Bwana asifiwe sana. Lakini hakuwa ameinua nini? Imani. Bwana apewe sifa. Neno linatuambia ya kwamba namba 6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia. Mwathani arogocwo. Yesu niwe njĩra. Bwana asifiwe sana. Hiyo mambo inatuma uone kama hakuna Mungu. Leo nimekuja kukuhimiza Yesu ndiye njia. Bwana apewe sifa. Yesu mwenyewe ndiye anasema na anaelekeza wanafunzi wake, anawaambia mimi ndimi njia. Bwana apewe sifa. Siku ya leo ni kwamba tujue Yesu ndiye njia. Bwana apewe sifa. Anaendelea kuwafundisha mimi ndimi njia na kweli na uzima. Bwana apewe sifa. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Asifiwe Bwana. Siku ya leo nilikuwa nataka nikufundishe, nikuonyeshe ya kwamba mtu ambaye amemwamini mwana amemwamini nani? Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa maana wale wanafunzi na walikuwa wamekaa na Yesu. Bwana apewe sifa. Kuna jambo hawakuwa wameelewa. Haleluya. Na Yesu mwenyewe anawaambia hakuna mtu atafika kwa Baba ila kupitia kwangu. Yesu mwenyewe sasa. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo Bwana apewe sifa. Himizo ya siku ya leo, hiyo mambo inatuma moyo wako ukae kama umeisha.
Leo nimekuja kukuhimiza amini Bwana. Haleluya. Wetikia Ngai. Ona gutikire mũini wa rwĩmbo-inĩ, ĩtĩkia Ngai tigane na thĩna, nĩarĩkuonagia maũndũ
Maũndũ mega akwehererie mathĩna.
Na mathĩna. Ĩtĩkia Ngai tiga. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo hata nami siku ya leo himizo ni hiyo tu, kumwamini Mungu. Bwana apewe sifa. Na Yesu mwenyewe anatolea wanafunzi wake ushuhuda, wale waliokuwa wanakaa karibu na yeye. Bwana asifiwe sana, ili wajue ya kwamba hakuna mtu atafika kwa Mungu bila kupitia kwa Yesu. Bwana asifiwe. Anaendelea na kuambia ya kwamba ati na ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Niguo Biblia yaku ĩrauga ati Mungu haji kwa Baba ila kupitia kwa Yesu. Hii ni neno ilitamkwa na Yesu. Kwa hivyo Yesu alikuwa anataka kutia wale wanafunzi nguvu, awaambie ninajua ya kwamba kuna mambo imefadhaisha mioyoni mwenu, lakini himizo ni ya kwamba hakuna mtu atafika kwa Baba ila kupitia kwa Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo Mwathani arogocwo. Ninajua kuna mambo imekuta moyo wako unakaa kama utaisha. Asifiwe Bwana. Labda kuna mambo imekukuta unashindwa no kũrĩ Ngai. Ũmũthĩ ndoka gũkwĩra nĩ kũrĩ Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia mũtũrĩre. Haleluya. Nĩ kũrĩ Ngai ũrutaga mũndũ thĩ agatũma arĩanĩre na nene. Hũrĩra Jesu rũhĩ. Ũcio Ngai nĩwe ndĩraria ũhoro wake. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo Yesu anawaambia hakuna atakayefika kwa Mungu ila kupitia kwangu mimi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo himizo ni ya kwamba ni lazima tupende mwana na tupende Baba. Asifiwe Bwana. Arogocwo Ngai ili tufikiane. Neno linaendelea namba 7. Kama mungelinijua mimi, mungalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mumemuona. Asifiwe Bwana. Yesu anaelekeza wanafunzi siku ya leo. Bwana apewe sifa. Ati kama mungelijua mimi. Ndiũthagĩrĩrie kiugo gĩkĩ ngona arutwo marĩ na Jesu na matiataũkĩtwo Jesu we wega. Mwathani arogocwo. Githĩ ndũraigua aramera atĩrĩ, korwo nĩ mũnjũĩ wega nĩ mũngĩũĩ Baba. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo siku ya leo Bwana apewe sifa. Ninataka nikuhimize nikwambie kitu ya kwanza ni lazima tupende Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwathani arogocwo. Kwa maana hatutafika kwa Baba bila kupitia kwa Yesu. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo ninatazama hapa ninaona wanafunzi walikuwa wamekaa na Yesu kweli, lakini hawakuwa wanamtambua vyema Yesu ni nani. Bwana apewe sifa. Ndio hapa anawaelekeza kama mungelinijua mimi, mungalimjua na Baba. Bwana asifiwe. Ti kama mungelinijua mimi, mungalinijua na Baba. Bwana apewe sifa. Si ni vizuri kujua ninatumikia Mungu mgani? Asifiwe Bwana. Kwa maana hawa walikuwa wamekaa na Yesu, walikuwa wanaenda pamoja na Yesu. Mwathani arogocwo. Na hawakuwa wametambua huyu ni nani tuko na yeye. Bwana asifiwe sana. Hawakuwa wametambua ya kwamba ni mwana wa Mungu. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo kanisa ni lazima tutambue Yesu ni mwana wa Mungu, ili kwa maana neno linatuambia hakuna mtu ataingia kwa Baba ila kupitia kwa mwana. Asifiwe Bwana. Si Mungu na akatusaidie kwa jina la Yesu, tukaweze kuelewa Yesu vizuri. Haleluya, ili tuwezeshwe kufika kwa Baba. Pigia Yesu makofi mazuri. Neno linaendelea. Number 8. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue. Si unaona? Mwathani arogocwo. Si hawa ni wanafunzi na wamekaa na Yesu. Sasa Filipo naye anamuuliza Yesu. Bwana asifiwe sana. Hebu turudie namba 8. Yesu, sorry, namba 9 ni namba 8. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi. Si unasikia nawaelezea? Nimekuwepo pamoja nanyi siku hizo zote, wewe usinijue Filipo. Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje? Utuonyeshe Baba.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Si unaona hawa wanafunzi na wamekaa na Yesu siku mingi na hawatambui ni nani. Mwathani arogocwo. Ngai arotũhingũra maitho ma kĩroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili tutambue Mungu ambaye tunamuomba. Haleluya. Mungu ambaye tumemwamini arogocwo Ngai. Hatuwezi fadhaika mioyoni tukijua Mungu ambaye tunamwamini. Sasa wanafunzi wamekaa na Yesu na kweli hata Filipo mwenyewe anauliza Yesu maswali. Bwana asifiwe. Mpaka Yesu akamwambia tumekaa nanyi siku zote lakini msinitambue mimi ni nani. Oi, Ngai arotuiguĩra tha kanitha wa Ngai.
Amen.
Si Mungu na atusaidie.
Amen.
Na atusaidie na atuwezeshe kutambua Mungu ambaye tunatumikia ni Mungu ambaye anaweza ponya magonjwa yote. Asifiwe Bwana. Mungu ambaye tunatumikia ni Mungu ambaye anaweza fungua milango. Bwana apewe sifa, ambayo ilifungwa na maadui, ambayo ilifungwa na wenye wivu, anaweza ifungua. Pigia huyo Yesu makofi mazuri. Hawa wanafunzi walikuwa wamekaa na mpaka Yesu mwenyewe anamwambia, na tumekaa na nyinyi siku mingi sana. Bwana apewe sifa. Na msinitambue mimi ni nani.
Amen.
Oh my God, my Father. Bwana apewe sifa. Hizi kanisa la Bwana, Mungu aachilie Roho Mtakatifu atufungue macho ya kiroho, tutambue ya kwamba Mungu tunayetumikia mahali hapa ni Mungu anaweza fungua milango. Haleluya. Kwa hivyo sio wakati wa kufadhaika moyoni. Jua ya kwamba una Mungu ambaye hutenda mambo ambayo mwanadamu hawezi akatenda. Haleluya.
Amen.
Arogocwo Ngai.
Amen.
Ngai ũyũ nĩ wa magegania. Mwathani arogocwo. Na reke mũini wa rwĩmbo ainire Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, Ngai ũyũ karĩ.
Wa magegania atĩa?
Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa hivyo utakapomwamini, haleluya. Hawa ni wanafunzi wamekaa na Yesu mpaka Yesu mwenyewe hawatambui huyu ni nani tuko na yeye. Oh my Father, my Father. Bwana apewe sifa. Si Mungu na akatusaidie.
Amen.
Si ya kuacha kufadhaika moyoni kwa sababu kuna shida imekukuta. Wacha kujiuliza maswali hata usingizi hupati kwa sababu kuna mambo imetigiza imani, unaona kama unaenda kuisha. Wewe hauishi. Haleluya. Wewe ndio uguthira.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Kitu ya maana ni ya kwamba ujue ya kwamba uliye naye Mungu mkuu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka uone wanafunzi wamekaa na Yesu na wamekaa mpaka Yesu mwenyewe anawaambia, si tumekaa na nyinyi siku mingi, mbona msinitambue? Bwana apewe sifa. Mwathani arogocwo.
Amen.
Wengi wetu hapa tumefadhaika moyoni kwa sababu hatutambui Mungu mwenye tunatumikia. Halo. Bwana asifiwe sana. Ukijua Mungu ambaye unatumikia, ambaye anaweza kutengeneza njia, atume mtu from nowhere akuje kwako kwa ajili yako.
Amen.
Arogocwo Ngai.
Amen.
Kwa hivyo leo, haleluya, nataka uinue imani. Wacha kufadhaika juu ya mambo kidogo kidogo. Haleluya.
Amen.
Tazama uone Filipo mwenyewe na amekaa na Yesu. Imagine hajui akona nani. Kwa hivyo siku ya leo nataka nikutie nguvu, nikwambie ya kwamba hiyo mambo inakusumbua, tambua Mungu ambaye unatumikia. Na unanenea hiyo shida, unaiambia katika jina la Yesu hautanitesha tena, na inaondoka kwa jina la Yesu. Kitu ya muhimu ni ya kwamba kitu moja nikwambie ni kuinua imani, hii ingine ni kutambua Mungu wako. Bwana asifiwe. Ukijua Mungu ambaye unatumikia, kuna mambo ambayo haitatuma imani yako ianguke. Bwana asifiwe sana. Tuendelee na neno. Tumefika 9. Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje? Utuonyeshe Baba. Mpaka Filipo haamini. Mwathani arogocwo. Kanitha wa Ngai no nginya twĩtĩkĩre kwambararia wĩtĩkio. No nginya twambararie wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. Tuge maũndũ maya nĩ mekũhotekeka, na tukiinua imani kama Mungu anatuambia ya kwamba neno la Bwana linasema ya kwamba tukiwa na imani kiwango ya kwamba kama mbegu haradali, tutanenea mlango ambao umefungwa na utafunguka. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu hahitaji imani kubwa. Kama unajua hiyo mbegu ya haradali ni mbegu ndogo sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kabegu kanini muno, Lakini imagine Mungu anaonyesha ukiwa na imani hako ka imani kadogo, kuna milango unaweza nenea na ifanye nini? Ifunguke. Bwana Yesu apigiwe sifa. Kwa hivyo siku ya leo kila kinatusumbua na tunafadhaika mioyoni ni kukosa kujua Mungu ambaye tunayetumikia. Tazama, huyu ni Filipo, huyu ni Toma, wamekaa na Yesu siku mingi mpaka Yesu anamwambia, si tumekaa na nyinyi siku hizo zote, hamjai nitambua. Bwana asifiwe. Sasa Filipo anamuuliza Yesu, sasa tuonyeshe huyo Baba unasema. Mwathani arogocwo. Na hawajui Yesu ndiye mwana na ndiye Baba.
Amen.
Mwathani arogocwo. Nataka uone ya kwamba siku ya leo ninataka nikunene, wewe unaona kama mambo inaenda kuisha. Unaona pahali nimefika sasa, mimi nimefadhaika, nimejaribu A, nimejaribu B, imeshindikana. Leo nimekuja kukuhimiza ni kuinua imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba 10, husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Asifiwe Bwana.
Amen.
Ninataka uone ya kwamba mpaka Yesu mwenyewe anapoelekeza Filipo, Bwana asifiwe sana, anashindwa, huyu mtoto tumekaa na yeye miaka hiyo yote hajaelewa mimi ndani ya Baba.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Asifiwe Yesu.
Amen.
Siku ya leo nimekuja kukuambia ya kwamba kitu ya kwanza nimekunenea imani. Namba 2, ujue Mungu nayetumikia. Namba 3, Bwana asifiwe sana, ni kufanyisha imani kazi. Bwana apewe sifa. Nataka uone Filipo amekaa na Yesu. Huyu ni Toma amekaa na Yesu, lakini hatambui huyu Yesu ni mgani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo siku ya leo, hebu pokea nguvu ya kutambua unayetumikia ni mgani.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimalizie na namba 11. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamusadiki hivyo. Sadikini kwa sababu ya kazi yenyewe. Namba 12. Amini, amini nawaambia nyinyi, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anatia wanafunzi nguvu. Bwana asifiwe sana. Kwa maana mtu anawaambia aminiaminie mimi. Bwana asifiwe sana. Atafanya mambo makubwa. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo nataka nikwambie, ukiendelea na kuamini Bwana na kuinua imani, unaweza ombea mgonjwa na apone kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaweza nenea mlango ambao umefungwa kwa miaka mingi na ufunguke kwa jina la Yesu. Bwana pewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo nataka uone Yesu anawaelekeza, atakayeniamini mimi, haleluya, atakayesikiza sauti yangu mimi atatenda hata makubwa kuniliko. Bwana pewe sifa. Kanisa la Bwana, arogocwo Ngai.
Amen.
Nataka nikuhimize nikwambie ya kwamba sio wakati wa kufadhaika tena, sio wakati wa kuuliza Mungu maswali tena, sio wakati wa kuangalia hii unaona kama haiendelei vizuri. Leo nimekuja nikwambie ya kwamba amini Bwana. Haleluya. Utakapomwamini kuna milango itafunguka kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Nataka tusome Mark 11. Mark 11. Mark 11 verse 22. Mariko 11 mraini wa 22. Na tutasoma. Umefika? Kama umefika sema amen. Na tusome. Akaamini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hebu nikusomee na Kikuyu. Mwathani arogocwo. Huyu Yesu ananenea Petro. Bwana apewe sifa.
Hebu tusome hapo juu ndio uelewe. 20. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia Rabii, tazama, mtini ulioulaani umenyauka. Bwana asifiwe. Ni wakati Yesu alisikia njaa, akakuta mti ambaye unaitwa mkoyo umekaa vizuri, majani ni smart. Bwana asifiwe. Alipoenda kutafuta mahali pale kitu ya kukula, akakosa. Bwana asifiwe sana. Akaulaani ule mti. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo sasa asubuhi yake akina Petro akiwa pamoja na wanafunzi wake wakielekea, Bwana asifiwe, akaambia Yesu, tazama ule mti ulioulaani umekauka. Mwathani arogocwo. Ninaongea kuhusu imani. Ninaongea kuhusu utakapoinua imani, kuna mambo utanenea na itafanya kazi kwa jina la Yesu.
Imani.
Mwathani arogocwo. Kwa hivyo asubuhi sasa Petro ameona ule mti Yesu alienda kutafuta chakula akapata hakuna. Aliulaani. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũciarĩra Ngai matunda. Mwathani arogocwo.
Amen.
Nĩgetha Jesu angĩũka, haleluya, akorwo atuĩte kũrĩa gwaku, angĩaga irio nĩ warumwo. Mwathani arogocwo.
Amen.
Koguo mũtĩ ũrĩa Jesu arorire akĩona mũtĩ ũrĩa nĩ mũruru na arĩ mũhũtu. Rĩrĩa athire ho akĩona gũtirĩ kĩndũ rĩ no makũyũ, no mahuti mathaka. Githĩ tũtiũĩ mũkũyũ ũrĩa wĩ mahuti manene na maruru, ngirini ĩtathiraga.
Eh.
Alipofikiria mahali pale atapata chakula akakota, huko hakuna kitu. Kwa hivyo asubuhi yake sasa, mimi leo naongea kuhusu imani. Asifiwe Bwana. Njĩra ũcio ũngĩ wĩtĩkio.
Wĩtĩkio.
Bwana asifiwe sana. Kwa maana kupitia imani Yesu alipoulaani ule mti ulikauka. Kwa hivyo Petro akashangaa, walipopitia mahali pale wakakuta ule mti umekauka. Mwathani arogocwo. Petro we mwenyewe akakumbuka habari yake, akamwambia Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo nataka nihimize mtu, wewe mambo ile inakusumbua inahitaji uinue imani na utamke neno na mambo itafanyika. Agocwo Ngai.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Petro akakumbuka, hata Yesu hakuwa na habari, hakuwa anakumbuka nĩaragereire hau ena ng'aragu araga gĩa kũrĩa. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo Petro akakumbuka, akamwambia Rabi, tazama ule mti ulioulaani umefanya nini?
Amen.
Umekauka. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo tuendelee. Namba 22. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini akamwambia Petro akakumbuka habari yake, akamwambia Rabi, tazama mti ulioulaani umenyauka. 22. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, Mwathani arogocwo.
Amen.
Yesu mwenyewe akarudishia Petro akamwambia, mwaminini. Hata nami siku ya leo natangaza kanisa la Bwana tuinue imani. Haleluya. Arogocwo Mwathani.
Amen.
Utakapoinua imani, tutaomba na Mungu atainua hii kanisa kwa jina la Yesu.
Amen.
Utakapoinua imani, hiyo shida inakusumbua, utainenea na itaondoka kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo himizo siku ya leo, kanisa la Bwana, tuinue imani. Haleluya.
Amen.
Arogocwo Mwathani.
Amen.
Tutakapoinua imani, kuna mambo tutainenea na itafanya hivyo. Bwana asifiwe. Tazama Yesu ni mti aliona hakuna matunda akasema, huyu mti ambao hauna matunda na ukauke, na ukakauka. Kwa hivyo hiyo shida inakusumbua kanisa la Bwana. Hebu imagine ni kuinua imani na kuinenea. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo sasa Petro akajibiwa na Yesu, amini nawaambia, yeyote atakayeuamini mlima huu, yeyote atakayeuambia mlima huu. Mlima ni wa aina mingi. Arogocwo Ngai. Mlima unaweza kuwa ni wa madeni. Mlima unaweza kuwa ni wa magonjwa. Mlima unaweza kuwa ni wa kukosa kazi. Bwana asifiwe sana. Neno la Bwana linaambia, Yesu mwenyewe akaambia kina Petro, yeyote atanenea mlima akiwa na imani, ule mlima utang'oka. Pigia Yesu makofi mazuri. Leo tunanenea kila milima. Haleluya!
Amen.
Iliyosimamishwa mbele yetu na shetani. Kila mlima uliosimamishwa mbele ya kanisa la Bwana, leo tunaunenea na unang'oka Inasema ya kwamba ati utang'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Bwana apewe sifa. Kitu ya kwanza ninataka kila mtu atazame ule mlima umemlalia. Halo, asifiwe Bwana.
Amen.
Kila mtu siku ametazama, ameona yule mlima umemlalia mbele yake. Kanisa tunahimizwa tuinue imani, twambararia wĩtĩkio. Irĩma icio tũigĩirwo mbere itũ nĩ ngoma, tũraciarĩria na nĩ ikũmomoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes.
Mwathani arogocwo. Na Jesu we mwene akĩra arutwo ake atĩ ũrĩa ũgwĩtĩkia atarĩ na tausuici, atarĩ na nganja, arĩria kĩrĩma kĩu nĩ gĩkwehera. Arogocwo Ngai. Nĩ tweherie nganja kanitha wa Ngai. Haleluya. Tuondoe tashwishi mbele za Bwana. Utakapoamini hii shida imenikula kwa wakati mrefu na inenea iondoke, itaondoka kwa jina la Yesu. Utakaponenea mlima wa magonjwa, uambie huu mlima wa magonjwa umenitesa miaka mingi, na uondoke, utaondoka. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Leo ni kuinua imani. Ambia Bwana nitie imani jipya. Ambia Bwana nitie imani jipya katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Maandiko inamalizia na kusema, ila amini ya kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia yoyote muombao mkisali, amini ya kwamba mnaipokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe nanyi makosa yenu. Bwana asifiwe sana. Akaendelea kuwaelekeza, arogocwo Ngai, mutakapoamini munene mlima utaondoka. Bwana asifiwe sana. Huo mlima utakaondoka. Wakaendelea na kuambiwa ya kwamba na muwe na muondoe shaka mioyoni mwenyu. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ Mwathani arogocwo. Ndĩrenda twarĩrie irĩma iria ciothe ikoretwo igĩtũnyarira. Bwana asifiwe. Irĩma iria cikoretwo ikĩnyarira mĩtũrĩre itũ, okorwo kĩrĩma kĩrĩa kĩahandirwo mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ngoma, nĩ mathĩna, ũmũthĩ tũrarĩria mathĩna na matuĩke ma kwehera. Hũrĩra Jesu rũhĩ. Ũmũthĩ tũrarĩria mĩrimũ na nĩ kwehera thĩinĩ wa rĩtwa.
Ya Jesu.
No himizo ni tuinue imani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo milima haitaondoka kama huna imani. Ni lazima uinue imani. Bwana asifiwe sana. Utakapoinua imani, tutanenea hayo mambo yote ambayo imetuma moyo wako ufadhaike, na itaondoka kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Yesu mwenyewe anaendelea kuambia ya kwamba kwa sababu hiyo nawaambia yeyote miombao mkisali, amini ya kwamba mnaipokea. Bwana asifiwe. Yale mambo yote tutaombea tukiamini na tunaomba na kusali na kuomba, tutaipokea kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Leo nataka ninenee mtu, nimwambie ya kwamba wacha kufadhaika moyoni kwa mambo ambayo unaona kama haiwezekani. Asifiwe Bwana. Leo tunainua imani. Tumeambiwa ya kwamba hiyo ni milima. Asifiwe Bwana. Na ukisoma Zakaria, neno la Bwana katika Zakaria ni 4:6 inaongea ya kwamba Mungu akatuma Zakaria nabii wa Bwana akamwambia, enda unenee Zerubabeli. Bwana asifiwe sana. Umwambie ya kwamba hiyo milima imewekwa mbele yake nitaifanya tambarare. Asifiwe Bwana. Agocwo Ngai.
Amen.
Hebu tusome usikie ninapoenda kumalizia. Zakaria chapter 4, chapter 4 verse 6. Chapter 4. Haya, inasema hivi. Mũraika agĩkĩnjokeria. Haya, inasema hivi, mũraika agĩkĩnjĩra nginyĩrie Zerubabeli ndũmĩrĩri ya Mwathani atĩrĩrĩ, ti ũingĩ wa thigari kana hinya waku mwene igakũhotithia kũhotana, no nĩ roho wakwa ũgakũhotithia. Mĩhĩnga mĩnene ta irĩma ĩrĩa ũgũtũngana nayo nĩngathengia mbere yaku, we nawe nĩũgaka hekarũ rĩngĩ na ũkĩmĩrĩkia andũ makanĩrĩra moige atĩrĩ, Kaĩ nĩ thaka-ĩ, kaĩ nĩ thaka-ĩ. Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa hivyo Zakaria alikuwa nabii. Alipotumwa kwa Zerubabel, Bwana asifiwe sana, akaambiwa enda umwambie hiyo milima imesimama mbele yake, mimi nikiwa Mungu nitaifanya tambarare. Haleluya!
Amen.
Hata nawe leo ninakunenea, kuna milima aina mingi imesimamishwa mbele yako na shetani, leo inafanyika tambarare na itafanyika tambarare ukiinua imani. Haleluya!
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa hivyo ni lazima kanisa la Bwana tuinue kwa maana nimekuambia imani ni bayana ya mambo ambayo haionekani na macho ya mwili.
Imani.
Bwana asifiwe sana. Na imani inaweza hata tuma uitwe mjinga, kwa maana unaamini hii njia itafunguka. Ukiambia watu Mungu anasema hii njia itafunguka, wanashindwa unasema namna gani? Bwana asifiwe sana. Kwa maana imani ni bayana ya mambo ambayo haionekani. Siku ya leo nimekunenea hayo nikikwambia ni kuinua imani. Asifiwe Bwana. Utakapoinua imani, tutaita Bwana naye atasikia kilio chetu. Kwa hivyo nitasema Mungu awabariki. Haleluya. Na Mungu asikiae maombi siku ya leo asikie kilio chako. Asifiwe Bwana. Na huo mlima ulisimamishwa mbele yako na shetani uanze kuondoka katika jina la Yesu. Milima nimekwambia ni aina mingi. Aidha ni mlima wa magonjwa, tunaunenea leo na unaondoka kwa jina la Yesu. Aidha ni mlima wa kudharauliwa, aidha ni mlima wa kunenwa na wa kuwekelewa maneno, leo Bwana atauondoa. Kile nitakuhimiza, inua imani. Hata wale wanasikiza hili neno, nataka niwanenee niwaambie ya kwamba hiyo milima imesimama mbele yako, inua imani na itabomoka kwa jina la Yesu. Mungu awabariki. Simameni na miguu yenu.